Na kwanza tunataka Mungu atusamehe kwa sababu ile tabia tumeonyesha hii Nyeri kama viongozi ni Mwenyezi Mungu atatuonekania, kwa sababu hii maneno ya kuzuia wageni kuja kanisani si tabia ya hii kaunti ya Nyeri. Sisi ni wacha Mungu, na sana sana hii mambo ya kanisa tumeweka maanani sana. Deputy President alikuwa amealikwa na kanisa ya PCEA, kiongozi mwenye area hii akasema hawezi kuja, hana ruhusa. Ndio tukasema pia watu ya Full Gospel wamekualika, tukasema wale kama wameuziwa uoga, wacha hawa wanaomba Mwenyezi Mungu, waliomba ufike siku moja ukuje. Tulikuwa tukuwe na interdenominational service hapa nje, hema zilikuwa zimekuja, Wakristo wamekuja kutoka makanisa 8. Pia kiongozi wa area hii akasema hiyo haiwezekani, kutumia polisi wakakataza. Walikuwa wanafikiria wakisema wewe ukuje kwa hii kanisa ya mabati utakataa, lakini hawa hawakujui, hawakuelewi. Saa ile tumekuambia kanisa hii, umesema hii ndio mzuri, hii ya mabati. Saa 10 kiongozi amepanga barabara ifungwe, ameweka mawe, ameweka maram. Napongeza vijana yetu kwa kufungua barabara. Na huyo kiongozi na wageni wake hawana makosa, wanakuja kuomba Mwenyezi Mungu na kuinua hili kanisa. Sasa tunashindwa, hatuelewi. Wewe ni kiongozi umechaguliwa, unazuia wageni kuja pahali umechaguliwa. Kwa hivyo tungetaka Your Excellency na wageni wako kuomba msamaha. Utusamehe kama viongozi wa Nyeri, tumepata aibu kubwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa sababu hii si tabia ya watu ya Nyeri. Kwa hayo tuko na at least because hatuna mbunge, tuko na wale wabunge watarajiwa. Kujeni hapa nimjulishe kwa watu. Wabunge watarajiwa. Kunayo haja kuja?